Lisilo na uhai huwa halina matokeo, lakini neno lenye uhai huwa linakuwa na matokeo. Na leo utaona. Nataka unisikilize kidogo. Wanaweza kusimama wahubiri wawili, mhubiri mwenye maandiko mengi na mhubiri aliye na full of the spirit. Matokeo lazima awe tofauti. Aliye na maandiko mengi hakuna matendo, lakini mhubiri aliyejaa Roho Mtakatifu utaona. Nataka nitaje kidogo wahubiri wakubwa. Wa kwanza ni Yesu. Yesu ni mhubiri mkubwa, hajawahi tokea mhubiri kama Yesu. Lakini Yesu aliweza kuchukua nafasi ya kuwa mhubiri mkubwa. Yeye mwenyewe anasema Roho ya Bwana iko juu yangu. Kitabu cha Luka, akatafuta mahali palipoandikwa. Aliingia kwenye sinagogi akatafuta mahali palipoandikwa Roho ya Bwana iko juu yangu. Hiyo ni jambo, bila kusahau kutangaza mwaka wa Bwana na siku ya kisasi. Unapohubiri bila Roho Mtakatifu, injili yako inaweza ikachosha watu, kwa sababu inakuwa ni injili isiyokuwa na kuambatana